Ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili, hakuna kama wewe. Ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili, hakuna kama wewe. Ndivyo tunashuka, ndivyo tunashuka masolagadaya, mikono juu, tukisema wastahili, tunashuka mbele zako Masia wa Mungu.
Mbele zako hakuna kama
Ndivyo tunashuka
mbele zako,
twainua mikono juu, tukisema wastahili, Mwambie tena tena, ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili, Tumekuja mbele zako kusema, ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu Baba, tukisema wastahili,
hakuna kama wewe. hakuna kama wewe. hakuna kama wewe.
Tuko mbele zako na roho moja twasema, ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili,
hakuna kama wewe.
Sikia sauti yetu kitini cha enzi,
Tunashuka mbele zako,
twainua mikono juu Bwana, tukisema wastahili,
hakuna kama wewe.
Haulinganishi na chochote, tunasema ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili,
hakuna kama wewe.
Sikia sauti yetu kwako Mungu,
ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili, hakuna kama wewe.
Umejaa upendo na rehema,
Ndivyo tunashuka mbele zako, twainua mikono juu, tukisema wastahili, hakuna kama wewe.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, sasa na milele. Kila moja sema heri,
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako.
uzuri wako, Heri ni kuabudu,
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, sasa na milele.
Kwa uaminifu wako sema,
Heri ni kuabudu kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako.
uaminifu wako, uaminifu wako, Sema
Leo twakuimbia, sema Bwana wa majeshi, leo twakuimbia, wastahili sifa, heshima, utukufu, wastahili sifa, heshima, utukufu, Bwana, Bwana, Bwana.
Haya, cheza cheza cheza, inua mikono yako juu, weka vigelegele kwa Yesu. Haya, juu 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 kwa Yesu, juu kwa Yesu, juu kwa Yesu.
Waweza.
Waweza, waweza, Bwana wa mabwana wewe waweza.
Unaweza, unaweza Bwana. Waweza, waweza, Bwana wa mabwana wewe waweza.
Waweza, waweza, Bwana wa mabwana wewe waweza.
Unaweza Bwana, waweza Bwana. Wainua, wainua, Bwana wa mabwana wewe wainua.
Wainua, wainua, Bwana wa mabwana wewe wainua.
Wainua Bwana. Wasamehe, wasamehe, Bwana wa mabwana wewe wasamehe.
Wasamehe, wasamehe, Bwana wa mabwana wewe wasamehe.
Wasamehe dhambi. Oh, watosha, watosha, Bwana wa mabwana wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana wewe watosha.
Watosha, watosha Bwana. Kimbilio, kimbilio, Bwana wa mabwana wewe kimbilio langu.
Kimbilio, kimbilio, Bwana wa mabwana wewe kimbilio.
Bwana. Kiongozi, kiongozi, Bwana wa mabwana wewe kiongozi wangu.
Kiongozi, kiongozi, Bwana wa mabwana wewe kiongozi.
Kiongozi wangu ni mwalimu, mwalimu, Bwana wa mabwana wewe ni mwalimu mwema.
Mwalimu, mwalimu, Bwana wa mabwana wewe mwalimu.
Oh, Bwana wa mabwana wewe wa. Oh, kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Oh, kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Oh, kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Haya, twende, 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 twende. Amama kwa shetani ya mama utakufa.
Mama kwa shetani ya mama utakufa.
Oh, mama kwa shetani ya mama utakufa.
Mama kwa shetani ya mama utakufa.
Oh, mama kwa shetani ya mama utakufa.
Mama kwa shetani ya mama utakufa.
Oh, mama kwa kifungo ya mama utakufa.
Mama kwa shetani ya mama utakufa.
Oh, mama kwa shetani ya mama utakufa.
Mama kwa shetani ya mama utakufa.
Ah, oh, ah, eh, twende. Ah, eh, ah, eh, twende. Haya ya. Twende. Haya. Twende. Haya. Aha.
Moto ya Yesu. Weka moto juu, weka moto juu. Moto, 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 moto wa Bwana umeshuka. Moto, moto, moto wa Bwana umeshuka. Moto, moto, moto wa Bwana umeshuka. Moto unachoma magonjwa, moto unachoma mapepo, unachoma kifo, unachoma utasa. Moto, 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 moto wa Bwana umeshuka. Moto wa Bwana umeshuka. Moto wa Bwana umeshuka. Unachoma magonjwa, unachoma ajali, unachoma kifo, unachoma mauti. Weka mikono juu, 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 juu. Haleluya. Chini, juu, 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 chini, juu. Inua kitambaa yako juu. Kitambaa yako, kitambaa yako. Inua kitambaa yako juu. Inua kitambaa yako juu. Maboko likolo. Peperusha kitambaa. Peperusha kitambaa chako juu. Are you ready? Are you ready?
Ndio.
Are you ready?
Ndio.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Sijakuona, sijakuona bado. Haya, tunapiga simu juu mbinguni. Weka simu yako, weka simu yako. Tunapiga simu juu mbinguni. Tunapiga simu juu mbinguni. Hello mbinguni. Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Hello mbinguni.
Nataka gari. Nataka gari.
Nataka gari.
Nataka gari.
Nataka gari.
Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Hello mbinguni. Hello mbinguni. Hello mbinguni. Nataka ndoa. Nataka ndoa. Nataka ndoa. Mabachela wote, pokea ndoa. Haya, twende juu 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 juu. Haya, juu juu juu. Juu juu juu.
Wapigie makofi yale mazuri. Hey, 1 2 3 4 Jesus.
Fundisha jinsi ya vile mtu hujiunganisha na Mungu ama na mzabibu, because Jesus anasema I am the vine, then you are the branches. I just want to try kukuonyesha unaweza kujiunganisha vipi. Na kabla hatujasomewa Biblia, the last Sunday niligusa kitu inaitwa covenant. Nikasema katika Biblia kuna Old Testament na kuna New Testament. Nikasema wakati Mungu alikuwa ameumba Adam, hakuwa anaumba mtu mmoja, alikuwa anaumba mataifa wakiwa watu wa Mungu wanaabudu Mungu katika maisha, katika lifestyle. Si kuimba wimbo, Because worship is in the lifestyle. Lifestyle ile unaishi, hiyo ndio inaabudu somebody, either Satan or God. Not singing. You can even sing na usiabudu Mungu, because lifestyle imejengwa na miundo misingi ya sheria, either ya dhambi ama ya haki. Kama unaishi maisha ambayo yamejengwa na miundo misingi ya sheria ya dhambi, huwa maisha yako already ndio inaabudu demon and devil. Kama unaweza kuishi maisha ambayo yamejengwa miundo misingi yake ikitoka katika sheria ya haki ama sheria ya Mungu, hata usipoimba already utakuwa unaabudu Mungu na already utakuwa una serve God. Because service and worship zinatoka katika tendo lililosaliwa na certain law, either sheria ya Mungu ama sheria ya nani?
Shetani.
So nikasema wakati Adamu alianguka si mtu mmoja, maana ukienda kwa vitabu vingi ni vile sina time, inasema Mungu alikuwa anaona the whole world ndani ya Adamu. So akiumba Adamu ni mataifa yote alikuwa anaona. Wacha hivyo mnasema ni dhambi ati alifanya akaanguka, ati mtu ana imagine kitu kile alifanya, sio hiyo. Alikuwa ameumbiwa kufanya hiyo, sio hiyo ilimwangusha. Kile kilimwangusha ni tunda alikula ile hakustahili kufanya, akaenda kinyume ya sheria ya Mungu. Sheria zikabadilikana. Wakati alibadilisha sheria ile, ilibadilika hata ndani yake, ikajenga maroho ndani, ikaondoa roho wa Mungu ndani. Ikaondoa uzima wa Mungu ndani, ikaleta mauti ndani. Kila kitu kikabadilika na mshanga ukalaaniwa, kwa sababu kile kitakuwa ndani yako kitakuwa kwa mshanga, kitakuwa kwa mifuko, kitakuwa kwa biashara, kwa kila kitu. Ni kile kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema wakati Adamu alimbackslide, alianguka kwa mikono ya njoka. Njoka ni shetani anajivalisha na sura hiyo, na ndio shetani alipata mlango wa kutawala mataifa. So mataifa wote, the center of authority or power in the kingdoms of the earth is Satan. The center of power of all authority or power is Satan. Shetani alifanyika kutawala mataifa, na mataifa wote huwa wanakimbia kuinuka na kufikia utajiri na vitu mingi kwa shetani. Wafanya maagano na yeye, watajirike, wapate mali, wafanye. Then the center of authority of all humanity is Jesus, because in Jesus anatawala hata juu ya shetani. Sijui kama umeelewa hapo. The center of all the power or authority over all humanity is Jesus. Have you gotten? The center of all the power and authority over all the kingdom of the earth is Satan. Sasa lakini alipata mlango kutoka siku ile. Maana kutoka siku ile watu waliendelea wakiasi Mungu, wakaendelea wakaendelea wakaendelea. Alafu Mungu akaendelea akituma manabii the Old Testament, anajaribu kuleta watu pamoja through the covenant, ikashindikana. Then the finally alileta mmoja anaitwa mwanawe ni Kristo Yesu. Alipomleta Yesu, Yesu naye amekuja na agano lingine. Akasema agano langu limekuja kutia lile la kale mahali lina udhaifu. Hakusema liondolewe. Kumaanisha kuna kitu Mungu anasema, alitazama akauliza, na hata kukiwa na sheria zote, maana Musa alikuja na sheria na watu wakawa wanasifuata, lakini wakashindwa kufikia Mungu kwa sababu sheria ya Musa ilishindwa kufika kwa moyo. Ndio Yesu alikuja na agano ingine asaidie ile. Hakusema sheria ya Musa na agano hiyo, agano ya Musa isifanikishe. Ni ate mahali Mungu aliona ikiwa na udhaifu, Kristo akaja na agano inaitwa New Testament ama New Covenant, ili asaidie mwanadamu sasa udhaifu wa ile aunganishe na hizi kiunganishwa pamoja. Lengo la Mungu lilikuwa moja, afikishe neno lake ndani ya moyo wa mtu. Maana alitamani New Testament, Mungu alitafuta kukaa ndani ya moyo wa mtu, si kanisani. Kanisani itakuwa na Mungu, maana kile sisi tunakuja tukiwa na Mungu na kile tunafanya kina yeye, ndio sababu hako. Si kwa sababu amekuja sababu ya mabati na hii. Sijui kama tuko pamoja. Atakuwa na sisi hapa kwa sababu ni sisi tulikuwa na yeye na tunamtaka na tunafanya mambo yanamhusu yanamlete. Maana church is not the building, church is the body of God. Number two, church is the temple of God. Number three, church nimesema ni mwili, si ndio? Na ni hekalu ya Mungu. Sasa elewa, church wakati utakuwa unaombea kanisa, hata kama utasema ni Jesus Winner, unapaswa kuanza na wewe, maana wewe ndio unasimamia church na wingi. Sisi sote we are a church, then wewe mwenyewe ndio unaanza ukiwa church. Praise Jesus.
Amen.
Sijui kama tunapelekana vizuri. Nikupe ndio wakati unatafuta Mungu huwa na ufahamu. Nikupe theology fulani, mimi sikuenda theology kufundishwa, ni Roho wa Mungu huwa ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sasa ni theology ya Kaimenyi. Mimi sikuenda ile ya shule, ni Roho wa Mungu ananifundisha. Aya. Sasa understand, kwa New Testament Mungu alitamani kufika ndani ya mtu, akae ndani, atembee na mtu yule. Ndio we ukija, ndugu huyu hao amebeba sehemu ya Mungu ndani na huyu mwingine na yule mwingine, sote sasa tukiwa wengi inawaka moto. Maana ni sisi tumebeba roho yule na tukakuja pamoja. So tukiwa pamoja, tukiwa tuna Mungu yule, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kuliko ukiwa peke yako. Tuna uwezo wa kushinda mambo yale yalikuwa yanakushinda, maana tumekuja pamoja. Maana kama wakati unawasha moto, wakati imewekwa kuni moja na mbili na tatu, ni wakati gani iko na iko sawa? Sina wakati kuni ziko nyingi. That is the church is not a building, although si church ninafundisha. Ni vile nilikuwa nakuonyesha, nilihubiri kuhusu agano. Because maisha yale umeishi duniani hii is about the covenant. Na hata ukaomba ama ukaenda church ama ufanye chochote, usikize injili miaka yote, usipoelewa about the covenant, then you cannot have God. Maana wewe ndio uishi ama uitwe maisha ikauke na kila kitu, ni utawala wa giza huo unatawala juu yako kulingana na agano zile zilijengewa yule, zinapea roho yule nafasi kwako. So kama unataka Mungu, you don't need to kushinda kusema Jesus in Jesus. Jesus is just a word, a name. Tuliashiwa jina lile kutumia, lakini roho yule andamanaye na jina ile ndio tuliashiwa hakae ndani yetu. Na roho yule hawezi kuwa ndani yako kama ndani yako imepea roho mwingine kupitia agano lingine. So ndio upate Mungu unasumbuka kubadilisha agano hiyo. Agano hizo zinakatana na Mungu. Haleluya. So ndio nilisema agano, mwanadamu huzaliwa na agano. Vile utaona mtu, wakati Mungu alitaka mtu awe mfano wake, hatukuwa tu mfano kwa sababu tuna kichwa kama Mungu na macho na mapua. Ni ate mioyo yetu ifike kufanana na moyo wa Mungu.
Moyo wako huwezi kufanana na wa Mungu kukiwa agano lake halijaketi ndani. Ili likuunganisha na mtiririko utokae katika kiti cha enzi, mali dhabahu la Mungu mwenyewe liko liwe linamwaga matendo ya mbinguni ndani yako. Unatembea kama mwana wa Mungu ili uunganishwe na huyo. So kitu kile kikifika ndani yako kitaanza kukuumbia sura ifananaye na mwenye agano hiyo. Neno lile, okay, agano nilisema iko na vitu mingi. Ukisikia the word covenant ama agano inajengwa na vitu karibu 10, lakini maana sikuja kufundisha what is covenant. Nimekuja kufundisha vile agano inaweza fanya. Hiyo ni mafundisho mbili tofauti. Ingekuwa nafundisha what is covenant, ningekuonyesha agano ndio ito agano inahitaji kitu moja, mbili, tatu, vifike 10, nikwambie sasa hiyo ndio covenant. Lakini mimi sifundishi agano, nafundisha kile agano inafanya. Unajua hiyo ni vitu mbili tofauti? Sijui kama mwasikiza. Hebu inua mkono njoo. Hallelujah. So the only Yesu ndiye alianza sasa. Mungu akaanza na agano, anajaribu kuleta Mungu karibu, ajaribu kuleta mtu karibu na yeye, maana ameenda mbali naye. Akapitia kwa manabii, akapitia, akapitia, finally akafika kwa Kristo. Akasema, maana kuna kitu Mungu alikuja kuona na akifanyiki. Akakuja kuona in the Old Testament watu wangekuwa na agano ya kuleta Mungu mahali wako wakionekana na macho, lakini agano hiyo ilishindwa kufikisha Mungu mioyoni mwa watu wale. Umefungua masikio? Kuna kitu umesikiza? Na akaona kama itakwenda hivyo basi hakuna siku mtu atakuwa wake. Maana huwezi kuwa wa mtu kama kitu kile akija keti ndani yako. Then wakati Yesu alikuja anasema I am the vine. Maana nilisoma the Old, siku ile nilisoma Jeremiah, ukienda usome kwako Jeremiah 31 from verse 31. Na tulisoma kitabu inaitwa iko kwa New Testament inaitwa Hebrew chapter 8 from verse 8, unaenda yote hapo nyuma. Na tuliona tena chapter 10 of Hebrew from verse 16. Zote zinaongea kuhusu wakati Mungu alikuwa anasema, na siku zitakuja ambalo nitafanya agano na nyumba ya Israeli na Juda, si kama lile la kale, ni agano jipya, ili niweze kuandika sheria zangu mioyoni na katika akili zao, ili wawe watu wangu na mimi niwe Mungu wao. Akasema kutoka saa hiyo kila mmoja aliye kiongozi na anayeongozwa, mkubwa na mdogo, wote watakuwa wake na watamjua Mungu. Hakuna mtu atafundisha mwingine akimwambia mjue Mungu, maana already sheria hiyo itakuwa imefika. That is the word. Sasa leo nataka kuongeza tu neno moja nikufafanulie kidogo nimalize. Sasa brother, nisomee John, Gospel of John chapter 15 verse 1.
Tusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 mstari wake ni wa kwanza. John chapter 15 starting from verse 1.
Yes.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. I am the true vine and my Father is the husbandman.
Yes. Yes.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa.
Ndio. Yes.
Every branch in me that beareth not fruit, he taketh it away.
Hebu tuende sasa. Every branch in me, kila tawi ndani yangu
Every branch in me, yes, that beareth with,
chenye ina haizai.
yes, not fruit, he taketh it away.
Ile kila tawi ambalo ndani yangu halizai huwa ninalikata naliondoa kwangu.
And every branch that beareth with,
Na kila tawi lizaalo
he purgeth it,
huwa nalipalilia
that it may bring forth more fruits.
ili liweze kuleta matunda. Simama pale kidogo.
Mengi zaidi.
Yesu amesema mimi I am the vine. Vine ni mzabibu. Alafu anasema you are supposed to be branches from the vine, sawa? Na kila branch inapaswa kunywa na kula kutoka kwa mzabibu.
Sasa ndiye anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa nitalikata. Sasa kuzaa ni nini? Maana huwezi kuzaa. Kile anaita kuzaa ni uonekane na matendo ya Mungu huyo. Hiyo ndio matunda. Matunda sio ukatwa kama tunda ukakuliwe kama avocado na maembe. Kile anaita kuzaa ndio tukuita unazaa, ni matendo yenye utakuwa nayo yatokanaye na Mungu huyo, yakiwa yanasaidiwa yanakufikia kwa sababu imeunganishwa na mzabibu ambaye ni Kristo Yesu. So ni kumaanisha usipounganishwa na yeye huwezi kufika kuzaa, huwezi kufika kuwa mahali alikuumba uwe. Au ni kama hautakuwa na maana sana ya kukuumba kwake, maana alikuumba ili uunganishwe akufikishie matendo fulani, ukionekana unaonekana na matendo ya Mungu. Nina watu wa kunisikiza ama mliniacha peke yangu? Eh? Haleluya. Sasa twende verse 7. Na kabla hatujaenda, wakati anasema anakata mtu, atakukata ukufe. Haimaanishi utakufa. Inamaanisha akikukata, akiona huna matendo yale, utakaa mtu ambaye unasema una Mungu na umekatwa na yeye. Kumaanisha ni kama una hope yoyote, maana kama umekataa kuunganishwa ufikie kuzaa. Kule kuzaa nikasema ni akuunganishie, akufikishie matendo ya wana wa Mungu, akiwa yeye ni Kristo mzabibu, akufikishie kuwa na matendo fulani yatakufanya kuwa fruitful in life, ya kufanyika mtawala katika maisha. Kutawala si kuwa president, ni kutawala katika eneo la rohoni. Ili ukiambia demon hatuna mapatano na wewe, go, inaenda. You don't need to struggle more much. Akupe neno ni akupe utawala, ni akupe the word of authority. Ukipanda kitu nasema nimekuingiza kwa mchanga, utasaa mara 100. Nivyo unavuna mara 100. Ukitaka kwenda kazini unasema Mungu nataka kwenda kazini, fungua milango. Malaika wanatumwa wanatayarisha kwanza. Ukifika huko unapata kazi bila kuitishwa hongo. That is the dominion. Mali anasema utakuwa fruitful ni kwamba pale in Genesis 1:28 Mali aliwaambia go and be fruitful. Go and replenish the earth, subdue it, have authority, have dominion, be fruitful, be multiplied, ongezekeni. Praise Jesus. Kama vile tunaona Yakobo wakati alipewa neno lile, alienda kwa Labani akiwa hana kitu. Labani akamwambia nitakulipa na kondoo za marakaraka. Hakujali na hakulalamika. Alimwambia hivyo tu ni sawa. Akaenda akanena maneno yake, akatumia the word of authority, maana ako na hiyo dominion in the spirit. Si aliongezeka? So ukipewa neno lile utakuwa mtu anatawala in this physical world, na rohoni utakuwa bado unatawala. Hiyo ndiyo alitaka Adamu, ama sisi tuwe hivyo kama wana wa Mungu. Vile Yesu anasema, anaambiwa hebu lete pesa ya taxi, akasema Petero, hawa wajui sisi ndio wakubwa kwanza wanastahili kutupea, lakini enda kwa samaki wa kwanza, fungua mdomo, toa pesa yangu na yako na ulipe. Hakuna samaki alikuwa amekula pesa. Samaki anakulanga pesa. Aliishi ameweka kwa mdomo miaka yote akingojea hiyo kitu ya siku hiyo. Na amezangi.
Hapana.
Si hivyo. Ni amepanda pesa hapo kwa neno lake na litakuweko. Ni neno ako nalo la mamlaka. Ako na dominion in the spirit, the authority. Hauhitaji ukamatwe na mapepo ati ukienda milango inafungwa fungwa ama uambiwe peana mwili ama toa ongo ndio maisha. Ukiona hivi inasema ni ulimwengu ilijengwa na sheria ya dhambi. Sasa ni mpaka usubmit under hiyo rango ya dhambi kufungulia mlango. Lakini mwana wa Mungu kuja na utafanya hivyo, utasema aje? Utatangaza nitapata kazi na ukuta imeanza kuandaliwa. Kama una neno lile hutapata. Hata tukikuombea kazi unaweza pewa na ufutwe kesho. Because you don't have the word of authority. You don't have the dominion. Praise Jesus. Kukatwa ni ukatwe, utajage jina la Yesu ukikamatwa na mashinda. Maana utikio gikuonekana kionania Mwathani.
Utaki watu wana, hakuna kitu nanga Mungu kupitia wewe ni kusema. Na si ni vibaya sana tujiitanisha naye wakati tunatishwa na shetani. Hata anaweka vindole mahali anataka na kusukuma sukuma na kuambia we jua we ni mwana wa nani? Si we ni mwana wa agano yangu, unajiita wa Mungu vipi? Kwa sababu ya kwenda church. But remember when Jesus came alisema I am the way, truth and life. And I want to tell you before niende mstari hile. Yesu aliposema ni njia, unapaswa kujua hakuna dini yoyote duniani, hata kama ni Ambeni ama kanisa ambayo ni njia. Njia ni Kristo Bwana. Number 2, there is no preacher ambaye ni path. Preacher atakufundisha njia, lakini yeye si njia. Kanisa sio njia, ni mahali utaenda ukafundishwa njia. Ni vile pastor yuko ndio mnatulia hivi. Ama ni injili mnasikiza? Hallelujah. Yesu akasema I am the way, truth and life. Mtu ambaye anataka kujiunganisha na Mungu ni mtu atafutaye na kile ninasikia kina njia hiyo. Maana kirango choja injira ndenda gwitanwa njira. Ntekwijite akigenda mbina kwaya no. Sikuja tu sababu ya kwaya na kuimba na kuhubiriwa tu alafu nitosheke niende. Ni barabara nilikuwa nafundishwa na ninaisikia nikifundishwa. Ukienda kanisa yoyote na ufundishwe njia, my friend, sitakwambia acha hiyo kanisa, lakini tafuta kuelewa. Imbio atethia ni mtu minjira tu chuja. Namba 2, huwezi kutafuta njia ambayo we mwenyewe haukuamua kwenda nayo. Hii njia tunakanga kama ni kama hatuna haja na Mungu, ni kusukuma kwa tunasukumwa tu. Tunakuja tuambie Mungu sina chakula, nipe chakula. Sina nini. Sasa hiyo ndio tunatakaga kwa Mungu. Vitu vyake hatuna haja na njia yake. Itakuwa vigumu kukupea vitu zingine. Maana atakupea chakula usikufe tu. Na akupee nguo usiende uchi kwa barabara. Maana kama alikupea mwili hataki kwenda kama mwenda wazimu kwa barabara. Hii atakupea, na hata wale wajaokoka wamepewa nguo, my friend. Hata wale wajaokoka huwa wanakula. Mungu unajua neema yake inafikia hata hawa. Unafikiri ni mpaka ataokoka ndiye apate chakula? Enda uliza hawa wajaokoka uone hata wanakulaga nyama. Na ni Mungu anawasaidia. Na mavazi wanatushinda hata kuvaa wakati mwingine. Hata kama anaweza vaa nguo asina uungu, lakini anaweza nunua hata nguo ya pesa nyingi kukuliko.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Usitocheke kuwa kanisani kwa sababu ulikuja tu kuomba kupewa vitu, my friend. Kuja kanisani kutafuta kufundishwa barabara.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama unaanza na njia, kwa neema yake kuna vitu atakupea tu, lakini kuna vingine huwezi fika kupewa.
Ndio.
Maana huwezi kufanyika mrithi wa Mungu akupee kila kitu bila barabara hiyo.
Yes.
Because he is saying, I am the way, truth and life.
In the life.
Number 2, chochote hakina kweli. Hata kama utasema kina demon, ukae ukujua something is there.
Yes.
Because the Holy Spirit is truth. Biblia alisema na nitakuja, roho wangu nitamtuma atawafundisha ukweli wote.
Yes.
Na nikasema point number 3, hakuna mhubiri wa wale wamewahi kuja mpaka leo dunia mzima.
Yes.
Na sijui wale watakuja maana wanaweza fikia.
Ndio.
Lakini walio mbele hakuna mtu amewahi fikia kuwa na all truth.
Yes.
Nobody.
That's true.
Anaweza kuwa na sehemu ya kweli, one area of truth, lakini hana yote. Mtu atafutaye Mungu utafuta kweli ni nini, njia ni nini. Haleluya.
Amen.
Maana huwezi kufika kuunganishwa na yeye akufanye mrithi if you are not after truth. If you are not after his truth, you are not after his path, path of life. Ana hata yeye ajui atakufikia vipi. Anataka sana na atashindwa. Maana katikati yako na yeye mumekatwa hivi. There is no connection. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
So reason, twende number verse 7, my brother.
Verse 7. Biblia inasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu
Mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakae ndani yenu.
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Umejua kwa nini hujajibiwa kila kitu? Umesikia hiyo neno? Una Biblia yako ama irundiwe tena? Akasema Mkikaa ndani yangu nayo maneno yangu yafike ndani yenu yakae. Sire ya kukuoti Biblia. Yafike ndani, neno lile lifike moyoni mwako na litawale akili na moyo, likufanye sehemu yake. Yaani neno lile lifike ndani yako likufanye sehemu ya neno hiyo. Sijui kama unaelewa.
Yes.
Njiwe likienda nyumba ikijengwa, njiwe huwa linawekwa kwa mjengo ya mawe mengine, linawekwa sementi, linafanana na mawe yale na nyumba hiyo. So ndivyo anamaanisha neno lile likifika kwako ndani, likuumbe ndani, likuunganisha mpaka ukae, likae kama wewe. Maana njiwe lile, neno kile anaita the word, ni kitu kitajenga moyo wako. Sema haleluya. Kuna neno huwa inapingwa. Kuna neno huwa inafanywa nini?
Yes. Inapingwa.
Inapingwa. Maana ni neno ya barabara, na kuna ule anasema hiyo barabara tulikataa, siwezi kubali utembee hiyo. I tell you the truth. Kuna neno iwezi pingwa, but listen, kile anaita neno, maneno kufika, anaongea kuhusu the word ikichafika moyoni, si kwa akili, si ile tu unakuwa tunasema Psalms 54 verse sijui inasema no weapons fashioned against me shall prosper. Ukijua hiyo neno pekee ni njiwe la mjengo, lakini ndio neno hiyo ifanye kazi, inastahili kuketi ingine iwe imeketi njuu iwekelewe hiyo. Ni kama mjengo, huwezi kwenda kuchukua mawe ya mjengo uweke kwa hewa ianzie hapo, lazima ikalie njiwe lingi. Akuta we ukisema hakuna silaha itaundwa kinyume changu lakini akuta wewe una maneno yafunguaye milango ya kupigwa na pepo, neno lile halitafanya kazi. Kwa sababu umesema neno linashindwa kufanya kazi, maana liko kwa hewa. Alijakuta lile litaketi juu yake. Maana ungestahili kuwa na neno ambalo lifungae milango ya pepo hawezi kukufikia, maana hauna mlango kwake. Sasa kama una mlango kwake, alafu usomee Mungu maandiko na shaitani na wote wanajua, wanahitaji kusomewa maandiko my friend, ama wanastahili waone neno lile limeketi ndani, limefunga milango fulani likafungua mingine. Hakuna siku utakata mlimao ulete kwa mchungwa, alafu mlimao inakaa hapo, itakaa siku kadhaa mpaka ishikilie ishikilie, finally ianze kukunywa kutoka kwa mti huu, si ule ulikatwa, na sasa utaanza kunywa kutoka kwa huu. Finally unakuwa sehemu ya mti huu. Ukisaa unaleta mchungwa, si mlimao. Hakuna siku utawahi ona Mungu mpaka wakati neno lile liketi moyoni, lifanyike sehemu yako kama na Mungu mwenyewe, iwe ndani yako na ndani yake zinapelekana. Hebu sukuma mtu my friend. Brother, unajua hata mkiketi na huyu hamjaunganishwa, hata kama mko pamoja, mmoja ataondoka Ama sijui kama mnaelewa. Lakini ikifika mfunganisho hivi, mmoja akiondoka mwingine atasukumana na mwingine. Enda ushukue nyororo ufunge watu wawili mkono, uambie si kila mtu aende njia yake. Inawezekana? Si mtu anashikangwa na serikali anawekwa nini kwa mkono? Unaweza enda tena? Ugaeta huo alio hapo ndipo unaendanga. Hivyo ndivyo neno lile. Neno lile ndani yako huo unaishi na kutembea kulingana na neno liko ndani yako. Na neno lile ndilo limepea maroho nafasi ndani yako na likapea maroho kukutawala na kufunga milango ya maisha. Umekuja ukaomba Mungu akakuhurumia. Anataka kukufikishia the materials you can use to change your path. You are not ready. Unataka afanye nini? Ni akuja na fimbo akugonge kichwa ukufe. Maana Mungu ana njia mbili ya kukubadilisha. Either nikupee material ujibadilishe ama nikubadilishe. Akiamua ataweza kukuua.
But remember, Mungu hawezi kukuleta kwa mapenzi yake na funjo. Alipea mwanadamu uchaguzi. Kama unaweza penda dunia kuliko Mungu, inyawa tena strength ya gukwethia we kairi. Listen, kama we unajipenda sana kuliko Mungu, hata yeye kuna uwezo hana tena. Maana ye mwenyewe kuna sheria alijiwekea sehemu yake kama Mungu na ingine akakupea ya mwanadamu, ili wewe na yeye mkifanya. Ndio Biblia inasemanga sisi ni wafanyakazi pamoja na. Sasa ukimwachia peke yake kuna vitu atashindwa kukufikishia. So if you understand like this, you will seek to know the word of God. Maana sheria ya Mungu inabebwa na neno la Mungu. Ambia jirani yako, sheria ya Mungu inatoka kwa neno lake. Haleluya. Ukienda ukuta Biblia yasema usiibe, useme imesemwa usiibe, akili imesikia, lakini ni neno umeona limeandikwa wapi? You can quote it, then you can say do not steal. Lakini ndio ujue neno lile halijafika kwa moyo, siku ile utaona pesa na hakuna mtu anakuangalia, na hakuna mahali ambapo unaweza fuatiliwa upatikane. Haina njia ya vile unaweza patwa. Isemwe hiyo ndio unaogopa. Utaona akili ilijua hata inasoma usiibe, lakini mkono moyo wako ujue kwera ikia njara mbele.
Hapo ndio
Maana we ni neno ulikuwa haujawahi fanya kazi kulifikisha moyoni.
Yes. Amen. Hubiri, hubiri.
Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Ukiona neno linasema na usiwe na hasira nyingi, maana hasira haifanyi mtu kufanya mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Utasikia hivyo. Kila kitakuambia ni kusikia, ulisikia ukaquote. Maana even you can quote that scripture. Wacha uchokose na mtu. Unaweza mgonga kofi moja vizuri. Maana ndani yako ina sheria ya neno linakufanya mateka kinyume cha Mungu. Akili ilijua. But now understand, jambo la kuweka neno kwa akili ni moja, jambo la kufikisha moyoni ni lingine.
Amen, amen.
Sukuma mtu mwambie, hata ukikuti mistari haijatosha, lakini ni afadhali.
Hata ukikoti mistari haijatosha, lakini afadhali.
Lakini ukitaka kusaidika sana, tafuta jinsi ya kufikisha neno lile lifike moyoni.
Lakini ukitaka kusindika sana, tatuka jinsi ya kufikisha neno lile lifike moyoni.
Amen.
Yes, amen.
Pigia Yesu makofi. Haya, huwezi kuweka neno la Mungu ndani hata ukilijua without using kitu kinaitwa something called discipline. Say discipline.
Discipline.
You cannot build the word of God inside of you without using discipline. Because ndio ukute sheria ya Mungu na uweze kuifikisha moyoni, na wewe mwenyewe utajiwekea yako ilinde hii ingine.
Rudia tena, rudia tena.
Listen to me carefully.
Yes.
Kama unataka kufikisha neno lolote ndani yako, baada ya kulijua ndio lifike, utalijengea discipline ama nidhamu. Lakini tafsiri ya rohoni nisiseme na nidhamu, niseme tabia. For example, ndio no mia matiche, hata kama sina kibao ya kuandika point number 1. Elewa hivi. Kama sasa ukute neno linasema usiwe na hasira, maana hasira haifanyi mtu kufanya mapenzi ya Mungu. Umesoma hivyo, lakini ndani yako ndio ifikiwe neno lile, na neno linge likutawala kinyume na hilo unasema utafanyaje? Kitu cha kwanza utaangalia sheria. Maana sheria yasema amchukiaye nduguye ni muuaji na ana uzima wa milele ndani yake. Mimi nilisoma hiyo neno nikatetemeka. Hata imeandikwa hivyo kabisa. Amchukiaye ndugu yake ni muuaji na ana neno la uzima wa milele ndani yake. Imagine. Alafu kwingine ikiongea kuhusu asiri inasema na ukasirike lakini usifanye dhambi. Ni kuonyesha vile sasa sheria inatafutwa kufika. Inaongea kuhusu anga. Ingine nayo inasema ukasirike lakini usifanye dhambi kwa sababu ya kukasirika.
So ni kusema pale kuna self control, kumaanisha nikikasirika nisifanye kinyume kwa sababu ya kukasirika. Kwingine ikiongea kuhusu hasira itasema na ukikasirika njioni njua lisi kabla ya wewe kufanya nini? Sasa utafanya aje? Kitu cha kwanza pale Yesu alisema yule ambaye huwa anakasirikia ndugu yake bila sababu, bila ni muuaji, kumaanisha ni roho wa uaji wa mauti ndani na ana uzima wa milele ndani. So ni kusema kabla hujakasirikia huyu ndio iitwe dhambi ama si dhambi. Maana kukasirika inamaanisha nimekosewa kweli, lakini Mungu atashangaa ni nini umekosewa. Ataangalia the motive chenye kimekufanya ukasirike sababu ya ndugu yake, hiyo ndugu yako. Kama si kitu kinakubaliwa kwa Mungu, sababu hiyo wewe unaita sababu nimekufanya akukasirishe, you are a sinner. Kama umekasirika kwa sababu inaonekana ni sababu, then anakupea kushughulikia kitu hicho na ukatae hasira. Ingine utasema na hata nikikasirika kabisa siwezi kubali njioni nifike. Ni wangapi mmekasirika sababu ya watu hapa na bado huwa mna hiyo trend ndani? Maana wakati ulimchukia, ulikasirika, ikafika kesho ndimo nilipata mlango, ikafika kwako moyoni kama trend. Mtu ule ako na trend ndani yake ni kila mandara. Lakini hata ukiwekewa mkono, that is spirit of mandara iwezi kuondolewa na mkono. Hata upakwa mafuta siku zote na mguu na wapi, hata ulete wahubiri wa dunia waweke mkono hapa ndio utoe kitu hicho ndani. Akitoleagwi na wahubiri, akitoleagwi na maombi, ni sheria. Sema sheria, sema barabara. Maana sheria ile ndiyo inakujengea barabara ya kutembea itakaye kufikishia ukombozi. There is no deliverance without the path. Ulikomaa ukitenda dhambi, si kusema ni dhambi ulitenda, ulikomaa kawaida, inaitwa normal life. Ile normal life ni njia zile ulitembea nazo, maana zilijengwa na neno la dhambi, sheria ya dhambi. Neno ni nini? Neno inasimamia action, kitu kile kinatendwa ama kile unaona. Sikiza. Neno huwa inasimamia kitu kile unaona kinafanywa ama kile unaona. So the word carries two faces. One face chenye kinafanyika unaona na macho, hata ni kama ni ya mwili ama unakielewa na rohoni kinafanywa, kimesimamia neno fulani ama an action. Sasa kama ulikomaa bila kujua Mungu, ukitenda matendo na ukiona watu wanafanya, si kawaida, ilikuwa ni kujitrain sheria ya dhambi ifikishaye mauti ndani. Siku ile uliokoka ukasamehewa, my friend. Mungu ukiokoka akusamehe huwa habadilishi ndani yako. Hebu nisalimie jirani. Mwambie siku ile uliokoka ulisamehewa, na kama ungekufa saa hiyo uende mbinguni ungepewa uzima wa milele, kwa sababu ulisamehewa dhambi zote zile umewahi fanya nyuma.
Koka ulisamehewa, na kama ungekufa saa hii uende mbinguni, ungebeba uzima wa milele, sababu ulisamehewa dhambi zote zile umeifanya nyuma.
Lakini kwa sababu unaishi mpaka leo, dhambi zile zinaweza kukupeleka jehanamu na sifunge maisha yako.
Lakini sababu unaishi mpaka leo, dhambi zile zaweza kupeleka jehanamu na zifunge maisha yako,
Ni zile ambazo ulisamehewa lakini zilibaki kwako in form of structures.
ni zile ambazo ulisamehewa lakini zilibaki kwako in form of structures.
Listen to me carefully. Ukishasamehewa dhambi, Mungu alikusamehe dhambi lakini hakuondoa dhambi zile zilibaki kwa mijengo ya moyo na akili. Kama ulikuwa mzinzi ukasema sasa sitafanya hivyo tena, si ndio? Si umeokoka? Lakini unapaswa kujua maisha hiyo uliishi ukifanya vile yalifikisha mauti katika akili na moyo, mijengo ile. Ukibaki kuwasa hiyo, maana mijengo ingali inashikilia, inakufanya mwenye dhambi tena. So wakati Mungu anakusamea kutoka pale, unaanzanga kutafuta Mungu ili akufundishe jinsi ya kubadilisha mijengo ndani. Na sio yeye ubadilisha, ni utafute akuonyeshe sheria utakayetumia ili imfikishe ndani, ikiondoa mauti ndani.
Nasema kitu. Wichinya bojo gwibeta kanisa. Hata wachocho walikuweko church. Walikuwa kwa kwaya, lakini walikufa bila Mungu.
Ehe. Kweli, kweli.
If you can change your life, te kwithirwo waria ikumenya kiria wijaira.
Hallelujah. Yes.
Kama unaweza kujisaidia, si kuwa Jesus Winner, ni kujua kile kinafanyaga ukuje Jesus Winner.
Ndio. Yes. True.
Sijui naongea ujinga mbele ya watu ama ni hekima. My friend.
Iko sawa?
Iko sawa mtumishi?
Kabisa, kabisa.
Hautasaidiwa ni kukuja, utasaidiwa na kile kinafanyaga ukuje.
Yes.
Namba 2, utasaidiwa na kile unaambiangwa kama unafuatilia.
Ndio.
Namba 3, kama unajenga.
Ehe.
Na ndi ule ndombero no ntwitwarekerwo ti muntu mawi na tamaa wona muntu aigua na kwi muntu nkuchia. Ate kwira Mungu ndiye ataangalia ndani, anaanza kuona roho ya Mungu imeanza kuinuka. Alafu inakuletea kispirit njioni kinaitwa spiritual husband. Maana ulifungua wakati kuna kitu ulisikia ukafikiri ni emotion. Wakati unasikianga emotion ndani yako, it is not emotions, but they are the spiritual structures within you that carries demons. And they connect you to the power of the grave. That is very dangerous. Hallelujah. Sasa shika hivi, hapa ndio niko sasa. Twende chapter 10, my friend. Verse 10 of it. Niko karibu kukumaliza usimboeke.
Asante. Tuko verse 10. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Umesikia sasa? Ukipenda msichana huwa kuna kitu unafanya kwa msukumo wa kupenda kutoka ndani ya, ama hakuna?
Ehe. Ndani
Usikiangi wakisema upendo ni matendo. Hata mwingine aliniuliza kama unaweza nipenda unaonyesha na nini? Nikamwambia hata si wote huonyesha kwa matendo, wana uhakika ndani. Kuna wengine wamebeba kundanganya wakitumia hiyo uliamini. Lakini nikamwambia sana sana iko hivyo. Ukipenda utafanya jambo, si ndio? Sasa utapenda Mungu vile unaweza penda msichana ama mtu mwingine. Ukipenda Mungu anasema kile nitaona kupendwa, si uniambie I love you. Kuna wakati mwingine hata tunaimbianga Mungu nyimbo ati vile tunampenda, but in the heavenly realm they carry shame before the Lord, before the throne. Because anashindwa, unaniambia unanipenda, but I see in your heart you hate me. Because loving and hating is not a matter of saying, but whatever is in you.
Ehe. Yeah, true.
Ukichaa mupenda, shika amri, tii amri.
Uh-huh.
Simple. If you don't tell him I love you, he knows you love him.
Oh yes. Because you follow his ways.
Yes, that is following.
Yes.
So akitaka kuona unampenda, anataka kujua nayo neno langu linakusumbua kiwango gani kulishika na kulifuata, kulishika na kulitumia kujenga ndani yako. Because ndani yetu ikikataa kubadilika, we are the enemies of God, whereas we say we are the friends of God.
Yes.
It is a matter of heart, not by saying, my friend.
Uh-huh. Yes.
Kama ni kusema sote tunapenda Mungu.
Ndio.
Kukuja kanisani ni kupenda Mungu hatua moja. Maana kama hukumpenda pia ungekuja.
Yes.
Lakini hatua moja ikufikishi kufikia kila kitu.
Amen. Yes.
Ni must uongezee. Kuimba kwaya ni kusudi, maana ni sehemu moja ya Mungu ya kupenda. Mbati ongezea. Kwa worship ongezea kujua kitu kingine, my friend.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ngoja nikuulize, anasema wale wananipenda wafanye nini? Shika amri.
Amri zangu.
Wakati unasikia akisema about kushika amri, anasema kushika vitu mingi. Biblia inaongea kuhusu commandments, it's about the statutes, sheria, about the precepts, About all this. Maana about instructions. Lakini elewa kile kinafanya tusifanye neno, wewe ndani yako already ulijengeka na neno lingine. Wakati unalifundisha kwa Mungu huwa unahusunika kutoka ndani yako, unasikia kuna vita vinainuka kutoka ndani. Maana kuna mtu ndani yako anaona sasa umeanza kumuua. Na hapo ndio vita ya rohoni inainukanga, unasikia tamaa zinainuka kiwango hasina kipimo. Kwa sababu ni njia ile imeanza kufight. Inasema unaweza kuniondoa kwa nyumba vipi? Kama saa hii Mungu akikunenea kuambia peana ngiri yako 100 na vile umependa pesa. Ni nini italeta shida si ni ndani yako? Utaona vile utahuzunika. Hata kuna mwingine akiambiwa ni Mungu nitolee pesa, anasema I silent you demon. Then God tells you it is not in demon, am I. Jesus, I tell you go and give. Unaweza kubali? Ama ufike kuoa vijana wanashinda wakiandikana message sijui mpoa sijui. Sasa ilitoka ile ya kwetu ya sweetheart. Ile imepitwa na wakati ati. Ushindi kusema my sweetheart, wanasema mpoa, nani? Mpermanent. Sasa nikuulize, umefika sasa you want to know the will of God concerning your marriage. Then he show you someone mwenye ukimwangalia uso ako hagere hagere. But in the Lord she is not a hagere.
Oh yes.
She is the image of God.
Oh hallelujah.
Will you allow?
Will you allow a question?
This is a question. I want to tell you, kile kituma kanisa watu wanapenda tu kuambiwa itafanyika, itafanyika, shinda imeisha. Hiyo ni mzuri, lakini nje akikataa kitu ndani yako utakubaliana nacho. Utaanza kupigana kukishinda. Maana hata usipigane ushinde, already you are a lion before the throne.
Yes.
Alafu unakuja sasa unamleta kwa system yako, unamwambia thank you Jesus, I love you, there is no one like you, you are Alpha, I love you so much, I love you too much. Oh. Unaimba ile wimbo na najua ni uongo. Moyo jote kuo.
Amen.
Moyo hausemi hivyo.
Yes.
Unasema I hate you so much. Alafu jamaa inangojea ahadi. Sasa ahadi gani? Si ungoje upande wa agano hiyo ingine. Kiugonjwa kifike kikwambia ninaitangwa kiugonjwa hiki kinaua watu. Anaenda anaambiwa ati ni ugonjwa fulani, inaanza kupewa ndawa. Na sio hiyo. Ni roho yule wa ile agano ilikataa, Mungu anamuua akijiita. Tunapea ndawa daktari na sindano. Wakati mwingine tunampenda, tunakaa tukimwangalia na finally anaenda anatuacha hapo tu. Unajua shinda ya kifo nayo ni ajabu bwana. Inaweza enda kila mtu akiangalia taswiria. Maana si shetani hata anamuua, ni the covenant. Mungu alitaka akufikishe ndani ya kubadilishia mijengo ya agano la kaburi, ukakataa. Umependa tu kwenda kanisani tu, ukafurahie tu. Na utaona injili kama hii kuna wale wanararaga, lakini ikikuja ile ya ndio yes. Hakuna atarara tena, amechangamuka tu. Lakini ile itamsaidia kiupande kile kimwingine kinamletea kiuchingisi, kinamwambia hiyo barabara sio yetu, weka tu kanisani ungoje ukufe tu. Alafu anangoja maombi sasa, watako ikiitwa nakimbia, napakwa mafuta. Shinda si mwenye kukuita na mafuta, shinda ni ndani hiko yako.
Ndani yangu. Insight.
Na usishinde kulalamika na mtu mwenzako akifanya mabaya. Si yeye na wewe ni kitu moja tu. Si ni wanyama tu, vile kuna mnyama anaitwa zebra, mwingine ni elephant, mwingine ni snake.
Popo.
Sasa unajali na makosa ya huyu maana amebeba unyama na wewe umebeba unyama with in different dimension.
Hallelujah.
Wewe unamwambia kwetu tunakaanga na ng'ombe zile za chini zinaitwa kongoni, lakini za kwetu ni Friesian, lakini zote ni ng'ombe.
Zote ni hallelujah.
Why do you blame one another, my friend? Ukiona mwingine anafanya mubaya, Unapaswa kujua alizaliwa katika dhambi, akalelewa katika dhambi, akafanyika mrithi wa agano ya maovu. Unamchangana hata wewe sehemu hiyo iko tu. Si ushughulike pande ya kwako bila kushinda kucomplain watu. Sasa utacomplain juu ya mtu na kuna malaika hata yeye ndani amebeba kikitu. Mwingine amekibeba kwa dimension nyingine. Kuna mtu anasumbuliwa na immorality pale, mwingine anasumbuliwa ni hasira, akikasirika anaua watu na panga. The same spirit, but it works within different dimensions. Ng'ombe ya Kongoni na ya Frisian.
Zote ni ng'ombe.
Sote ni ng'ombe.
Hata ngasi.
Sipa. Haya. Mnataka mjisaidie. Kujeni kanisani saa 11. Ufungue masikio ukielekezwa kwa kinachokusaidia barabara unayotaka kwenda.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Malizia sasa.
Ukisumbuka nitabadilisha ndani yangu namna. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mtu ule wa hasira kuna kitu atafanya. Ajue nikikasirika, hata kama nimekasirishwa ni nini, kabla jioni lifike pale nitakuwa nimemalizana na hiyo mambo. Ndimo ni haina mlango kwake tena. Kuna siku tulikasirikiana na mhubiri mmoja. Ndio niliuliza kumbe ndani yangu na kuanga mnyama. Na nikasikia kama kuruka na miguu miwili pale kwa meza, pa! Hasira ikakuja. Nikasikia kama kupiga mtu. Nikakumbuka vile sheria inasema after 1 hour nilikuwa nimeshughulikia kila kitu. Nikakuja kwake nikamwambia please please, mimi ni mubaya na ni muovu, nisamee tu saa hii. Sitaki njua imalizie pale. Na akanisamee. Ningelala hivyo. Asubuhi mungenisikia hospitali. Maana kipepo kinakuja sasa, tunakuja ndofu. Hata tukuji ile kidogo. Tena ino. Indofu narua. Tumepata mlango. Wewe utafikiri hata ukiolewa, maana kuna kitu kinachamuka ndani kitamaliza. Ndani yako imeumbwa, imejengwa ikitamani wanawake zaidi ya ule wa Biblia. Maana mtu wa Biblia kama alitamani wanawake 1,000 na anaandika Biblia na wewe hujaandika, unastahili kwenda 10,000. Ukafikiri nikioa huyo msupu moyo wangu utatosheka. Huwezi tosheka na mtu mmoja. Na wewe ulende umeumbwa ukitaka wengine, na ni sheria ya dhambi ilikuumba. Lakini ukijua sheria ya Mungu iseme ulipewa moja na Mungu, utajifanyia kazi useme wote out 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 out. Alafu ufike mahali sasa ujenge huyo uko naye. Hata ukisikia hivyo unasikia ndani ya moyo wangu hakuna mwingine napenda kama somebody. Na ninataka nikwambie hata wale mliona mkaolewa, kama hujawahi jifanya hivyo, hauwezi kufika kupenda mwenzako na moyo. Utakaa kwa familia kwa kujisukuma na kuvumilia. Maana asipofika moyoni hamwezi kuwa oneness in the spirit. Mnaweza kucompanion with some things, but you cannot become where God says they shall be one. Butomba kujenga oneness. Sasa ndio unaonaga watu hata akioa hatosheki. Shinda si mwanamke alikuwa malise shinda hiyo, ni mjengo wa mauti ndani. Shughulikia hiyo, shughulikia.
Yes.
Using the word of God, using the law of God.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa akifika, atafika mahali akikasirika anakumbuka. Na ni nini kwanza nikasirisha? Na Mungu naye anaona sababu hiyo kama ni sababu. Maana kile kinakukasirisha kama akiiti sababu bado anakuita you are a sinner. Na hata kina sababu anataka ukirekebisha na sheria. Finally utafika mahali hata mtu akikukasirisha. Si unaona Yesu, Musa alikasirishwa ni watu, kitu kikainuka ndani yake kikamkasirisha kufika wapi? Lakini Yesu hata alitemewa mate. Mate mwenyewe. Na ni Mungu ambaye anaweza sema kufa, unakufa tu saa hiyo. Na anajileta kwa mipaka, anasema sawa. So Jesus is the path. Praise Jesus.
Amen.
Amen. That is only. Kama huwezi kujijengea discipline, useme kama wale tunasengenyana, hakuna siku utaacha mchana nikwambie lile.
Because we ulifanywa mtumwa wa sheria ya dhambi ukaage hapo tu. That is your lifestyle. Maneno ikiongewa sasa gugutuma tuma ukiuria ngakinyore mbuga ngabaja guguchukuma ungu. Ija mtu ana kiuti ule kimuruma ndene. Umewahi ona mtu akiwa na kikitu kingine kinamuuma ndani kiko na ushungu? Na ndikiriuria nitawapata lini niongee hii mambo? Hawezi pata amani mpaka afanye dhambi ya kwenda kushanana. Alafu akifika sasa anaongea mambo ya huyo mtu maana amemkasirisha na yeye anaongea vibaya yake. Sasa ndiye anasikia amani because he is a slave of sin. Naona dhiria wa thithia sheria sin. Ti athithia sheria yake ate ona thiri. Indene kwi nkombo. No tia wa murungu kariu. Murume wejira kanisa ne witanwa guchinchia gintu kiu. Na hiyo kitu akitabandishwa na pastor, akitabandishwa na dini yoyote, akitabandishwa na anointed man of God, hata akitabandishwa na Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Ndio.
Roho Mtakatifu atakupea sheria ya kukibandilisha.
Yes.
Number 2, utajenga kufuata Kristo without distractions.
Yes.
Useme nitamfuata bila kujali ni nini kinanivuta kando.
Ndio.
I want to do your perfect will without kutaka kujua ni nini ninavuta pande gani na inanipendeza kiwango gani na inanisaidia kiwango gani.
Yes. Amen. Yes. Ndio.
I just want to be a slave of righteousness.
Yes.
I want to do the will of God. I want to reach the perfect will of God.
Yes. Yes.
I want to be a servant of righteousness.
Yes.
I want to be a heir of God.
Yes.
I want to be an image of Jesus.
Yes.
Yes.
I want to reach his pathway.
Yes.
Yes.
Eh?
Yes.
Yes.
Nataka hiyo. I want to be like him.
Yes.
Eh.
Malizia sasa mwalimu.
Hallelujah.
Amen.
Unaona aje sasa? Tukasema sheria yatoka kwa neno. Nikimaliza, neno la Mungu linatoka wapi? Neno la Mungu unaweza kulipata kutoka kwa Biblia. Number 1. Number 2, neno la Mungu linafikia mtu wakati anahubiriwa na mhubiri anayehubiri kulingana na kweli ya Mungu. Number 3, neno la Mungu linakufikia from the voice of grace that teaches. Kutoka kwa Roho wa neema ya Kristo ifundishaye mtu, inakufikishia neno. That is number 3. Number 4, neno la Mungu linakufikia kutokana na Roho Mtakatifu. So na sehemu kama hii zinakufikishia the word. But wakati litakufikia ulijue, ni wewe uko na kazi ya kujua litapata haja nafasi ndani na likujengee barabara utembelee.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo sasa leo ndio nimeanza msingi, si ati imeisha kama msingi hapa ya kuanza kufundisha sheria vile inabadilishwa. Usipojua kitu chochote unafanya kimeandikwa wapi ama sheria inasemaje kukihusu, hata ukikifanya kinaweza kuwa kinakuunganisha na ubaya, maana lazima kitumia sheria ya kuunganisha na kile kinafaa. Chochote, show me the word that direct you. Amen.
Amen.
Tumeshika hapo? Hii moja tu nimalize mtumishi. Nikupe mfano wa discipline ya Moshe ndio ikwisha, unajua inaishangaje? Mtu akija anataka mshene, lazima uwe uko na discipline kama unaweza kushinda mshene pia. Akianza tu unamwambia brother, nilikuwa na haraka, tutaketi tuongee juu ya hii. Lakini unaona noambererie uchaanza sasa ni connection. Umwambie na I give you the discipline to change the motion the gossip, ama inaitangwa backbiters or what have you. Ya kwamba mtu akuire kintu utasema ndugu, nilikuwa na haraka, tutatafuta muda tuongee juu ya hiyo, ujipe shughuli. Maana ukisema alafu kwanza wewe ndio utamwambia hata kuna mahali uelewi, mimi ndio najua zaidi. Number 2, siku yoyote mtaketi like sisters or brethren, mkisema mnaongea mambo ya mtu, si ati alafu mnasema ai, na Mungu saidia. Ai, na ni Mungu atasaidia watu. Hakuna, wacha kuweka Mungu kwa uchafu. You are a slave of sin through worship. Unastahili kufanya aje ndio ushinde kitu kile? Ukiona siku yoyote mtaketi kuongea kuhusu mtu na yuko hapo, Na mukuwa kwanza mumesema kuna ndugu tunataka tuketi tuongee kumuhusu, tuone tunaweza kumsaidiaje, ili tujue kama ni kumuombea ama Mungu hakuwapea kumshughulikia kwa maombi. Na mmeketi kuongea na si ati mnaketi kuongea mkitafuta ndawa yake kwa Mungu, aidha ni kumuombea. Huwa wewe ni mshirika wa kitu hicho. Hakuna kitu huwa unabandisha, huwa unaongea, maana wewe you are a... Sijui kama nimekuambia kitu kile Mungu husema ni tuje tuone ndugu fulani ako na shinda fulani. Tuketi watu niende kwa ndugu fulani nimwambie brother, kuna kitu naona brother fulani ako nacho na si kizuri ndugu akiwa nacho na tuko kwa Mungu. Tumsaidie haje. Tukitafuta ndicho kinanisumbua. Tuone, tuongee, tutafute vile tuna, kama ni prayer au kama vile tutamuendea tumuongeleshe. Kama sio hiyo imetukusanyisha, tulikuwa tunaongea because of no more. We are the carrier of that spirit of gossip as a servant. Wacha nimalize iwe siisha hii injili. Lakini si tu usome hiyo ya mwisho, pastor, brother, and whatever. Usome hiyo 11 tu nimalizie hapo. Hapo tu verse 11 tu nimalizie hapo.
Nitasoma mstari wa 11. Maandiko inasema hivi: hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Umesikia? Hata ufanye duniani hii kitu gani kikikwambia nikifanya hiki nitafurahi, utakuwa umejidanganya, maana ukifika kwa kitu hicho ndio unakuta kumbe sikufurahi, kuna kingine kinanisumbua tena. Because chenye huwa kinaleta furaha na amani na kilete kutimizwa kwa kitu kile kinatoka kwa neno likikufika ndani. Ile ndiyo inafikisha full joy inside of you. Kama sasa nikimaliza, kuna andiko anasema hivi in John 14:27, akasema naondoka duniani. Anaambia wanafunzi, na nitawapea, nitawaachia amani yangu, si kama ile ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Sasa swali ni hii, nitawaachia amani yangu si kama ile inapeanwa na ulimwengu.
Ehe.
Kumaanisha Yesu huwa anapeana amani na kuna amani inapeanangwa na ulimwengu.
Ndio. Kweli kweli.
Unajua ni amani gani huwa mnatafuta? Sio ya Mungu.
Tuambie.
Amani ile huwa tunatafuta ni ya ulimwengu, maana ndio inakwambia mpaka mtoto wangu akuwe sawa ndio nitafurahia.
Ehe.
Hiyo ni amani ya ulimwengu.
Yes.
Ya Mungu unachagua kuwa nayo mtoto akiwa hivyo hivyo, because hiyo ni part na wewe.
Ndio. Oh yes. Kweli. Yes.
Sijui kama umeelewa. Ya Mungu ni mtu uchagua kuwa nayo. Mtu aliyechagua kuwa na amani ya Mungu moyoni, si kwamba mambo iko sawa sana, lakini ameamua hiyo, maana ni sehemu ya mjengo wa maisha yake. Lakini etera ajabu ya utire, enda uone kuna mtu alifikiri nikifanya hiki, nikifata hii nitatosheka. Akikaa moyo inafungua penji nyingine na kuambia na hii penji nyingine inasema wewe sitosheka, tafuta hii nyingine. Anasumbuka, anafikia, inafungua penji 3 inamwambia bado. Moyo joliokaja yuku jwe na manto juithe taja maingi muno. Moyo unafungukanga kama ukurasa. Ukifikiri nikifanya hiki kitafurahia, utajua ukifika. Kuna mtu alifanya akajifurahisha akafikiri nitafurahia, alitoka na uchungu na moyo inamwambia na bado sijatosheka. But if you want kufikia the fruit of the Holy Spirit inaitwa joy, you are unakubali kuijenga moyoni mwako kwa uamuzi, si kwa kukosa shinda.
Yes. Ehe.
Wacha nimalize sasa. Sema Bwana Yesu, mimi nilifanywa mwenye dhambi niliporidhiwa barabara ya dhambi, ndani yangu ikajaa neno la mauti na la laana linaniunganisha na utawala mbaya.
Bwana Yesu, nilifanya mwenye dhambi niliporidhiwa barabara ya dhambi, ndani yangu ikajaa neno la mauti na la laana linaniunganisha na utawala mbaya.
Naomba msamaha kwa jina la Kristo Yesu, na ninakuomba kutoka siku ya leo unifundishe jinsi ya kupokea kutoka kwako, ili nijue jinsi ya kufikisha neno lako katika moyo wangu na katika akili yangu, katika jina la Yesu.
Naomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo, na ninakuomba kutoka siku ya leo unifundishe jinsi ya kupokea kwako, ili nijue jinsi, yes, katika moyo wangu na katika akili yangu, kwa jina la Yesu, amen.
Sema amen. Jehova Mungu, ninanena utupe amani yako itawale mioyo yetu na akili, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Tunakupenda sababu ulitupenda tukiwa wabaya, na hata saa hii tuko wabaya, lakini unatupenda bado.
Ndio Bwana. Yes.
Ndio.
Unatujali na unatufundisha.
Yes.
Sasa kwa rehema zako, kwa upendo wako, kwa fadhili zako, kwa neema yako na kwa haki yako, twaomba Yesu Kristo utuondolee mabaya na mapigo, alafu tufundishe jinsi ya kuunganisha sisi na wewe kutoka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi vizuri. Haleluya.
Maji wetu wa pale YouTube, Mungu akubariki na kutenda yaliyo mema. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, siku ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Jacob anaordeniwa kukuwa reverend, nasi tuko hapa Nkubu. Asante kwa kutufuatilia. Mungu akubariki na kutenda yaliyo mema. Hadi wakati mwingine, shalom, shalom, shalom. Kipindi kinaendelea. God bless.